Mdogo. Nafikiri Paula atasoma tena? Hawezi kusoma. Paula hawezi kusoma, naongea kwa masikitiko, Paula hawezi kusoma. Kashaonjeshwa vitu vyote vya utamu vya duniani, hawezi kusoma tena. Hata ukimpeleka darasani, hata mwalimu mwenyewe lazima muogope, anasema leo tumeingiliwa. Hiyo shule inayemchukua shule ipi? Inayemchukua Paula kama Paula asome ipi? Wanafunzi watakimbia na watu watatoa wazazi watatoa watoto zao pale. Watasema wasije wakafanya nini, wakaharibikiwa. Anafundisha nini? Kwa hiyo Paula kajibrandi kwa issue ya ustar, hajajibrandi kama mwanafunzi. Kwa hiyo sio kitu kizuri. Kuna vitu vingi tunatakiwa tuviangalie. Tuna watoto wa kike. Sijui unanielewa? Tuna watoto wa kike. Alichokifanya yeye ndugu yangu RAYVANNY hajafanya kitu kizuri. Alichokifanya mzazi wa Paula kama Kajala, my sister, hajafanya kitu kizuri. Yule ni mzazi, huwezi kumexpose mtoto na mbrandi kiasi kile. RAYVANNY na mke wake kamzalia mtoto, wamekaa kwa muda mrefu, alafu anafanya vile vitu kwa kujitoa mwanga na mke wake yupo. Kwangu mimi huwa inanipen, sijisikii vizuri, huwa inaniuma. Sawa, unaenda na trend, una trend sawa.
Wahenga wanasema hivi, usiache mbachao kwa msala upitao. Ndivyo ambavyo kitu kama hicho amekifanya RAYVANNY. By the way, wote ni watoto wa kike, wote ni wanawake, wote ni wa jinsia ya kike, unaona eh? Lakini Paula bado ni mtoto, bado ana mambo mengi sana ya kufanya. Ukipiga mahesabu ya Paula sasa hivi yuko 19, bado ni teenager. Tunaweza tukasema anasumbuliwa na uteenager. Akija kukua sasa, atakapokuwa na ile 23, 25, unaona eh? Atakuja kujutia, ata regret na for a lifetime, kwa sababu watu wengi wameweza kuangalia mbali. Kwanza kabisa ya mahusiano ambayo sio rasmi kabisa, kuanzia babake ambaye ni P-Funk Majani. Hatujamsikia akizungumza kwa muda na hatujajua ni kwa nini baba mzazi ameamua kukaa kimya. Lakini watu wengi wametupia lawama kwa mama mzazi ambaye ni Kajala, kwa sababu yeye ndiye anamwangalia mtoto na yeye ndiye anazidi kufocus kwa vingi ambavyo anafanya mtoto na kuvisupport hii hali ya kwamba ni kweli mtoto ana miaka 19 ameshavuka teenager, unajua ile bado hajaivuka vizuri, yani kwamba ameshavuka ile age ambayo anatakiwa kusimamiwa kwa sababu kibongobongo. Lakini pia kwa sheria iliyopo ni kwamba mtoto akishafikisha miaka 18 basi ana maamuzi ya kufanya chaguo lake mwenyewe. Kama hataki kula ugali anataka chipsi, basi it's fine. Lakini kwenye masuala kama haya ya kuja kutembea na mwanaume ambaye alikuwa na wife wake na mtoto, hii inakuwa haijakaa poa. Kwani mama mzazi yuko wapi? Si anamtundika tu viboko kama alivyoweza kuzungumza Mange Kimambi. Hivyo ndivyo ambavyo watu wamezungumza kwamba hii kweli ndiyo mtoto kweli amefikisha miaka 19, is right kwamba ameshafikisha 18, anatakiwa kujichagulia, ana uhuru wa kupenda, anaruhusiwa kupenda, anaruhusiwa kuwa kwenye mahusiano, lakini anatakiwa angalie ni mahusiano gani yuko nayo, mahusiano ambayo hayataleta tafrani kwenye jamii. Na ndio maana mpaka hivyo ambavyo nakusogezea story, hatujasikia kitu chochote ambacho baba mzazi amezungumza. Tunamzungumzia P-Funk. By the way, alishawahi kunawa mikono kabisa kuhusiana na huyo mtoto ambaye ni Paula, ambako alianza kumshinda a long time kuanzia akiwa school. Na yeye mwenyewe akasema kabisa kwamba anamwachia mama mzazi kwa sababu mama mzazi ndiye anahusika na kila kitu, kwa sababu hawezi tena katika maadili, yeye amenawa mikono. Maana mtoto kama amsikii bwana, walimwengu watamfunza, unaona eh. Sasa Kajala kama Kajala naye pia anaona kama anaonewa design fulani kwamba ni mzazi ye mwenyewe, jamani, kuna namna itakuwa anashindwa hata kufanya chaguo kwa mwanae, atakuwa anamnyima raha na vitu vingine kama vile ni ile kumpeleka mtoto kimayai, ambayo hii tunaweza tukasema pia imekaa vibaya kwa sababu machozi ya Faima na namna ambavyo ananungunika kila siku, lakini pia na yule mtoto kwa maisha ya baadaye basi yatamrudia Paula, lakini pia na RAYVANNY atakuja kujutia kama hivyo ambavyo ameweza kuzungumza Aristote mwenyewe, na ameweka wazi kabisa ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaendelea ambayo for a lifetime kwa RAYVANNY atakuja kujutia, lakini pia hajafanya vizuri kwa sababu mtoto kama anatafuta brand, basi hiyo brand na anatakiwa itafute kwa namna nyingine, lakini sio hivi. Lakini pia nasakata kwamba yule alikuwa ni mtoto wa shule, kipindi kile mama mzazi akaenda mpaka mahakamani kumpeleka RAYVANNY na mambo mengine mengi ambayo yalikuwa yanaendelea. Kumbe walikuwa wanataka attention, walikuwa wanatafuta kiki na kumzuga Harmonize kinamna hiyo hapo, na ndio maana haya yote yameweza kuwekwa hadhara sasa hivi. Watu wakaanza kujiuliza liko wapi lile la kumhusisha mpaka Mobeto kumletea kesi bidada wa watu, bidada wa watu akashambuliwa kwenye mitandao ya kijamii akaonekana kama anamuuza Paula na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea. Lakini pia Paula naye hataki kuwa mpole, hataki kuonyesha udogo wake hata kwenye social media. Ameutaka ustaa na ustaa na ung'ang'ania tena kwa haraka zaidi na kwa kasi ambayo hii imekaa vibaya. Anatakiwa achukue mfano kama kina Wema Sepetu ambao Walitrend, wakatrend, wakatrend, lakini at the end of the day wakajitumia vibaya uzuri wao ambao sasa hivi wana regret vitu kama hivyo, kutafuta watoto na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia na wasanii wengine wengi kibao ambao walikuwa wazuri by the way kama yeye alivyo. Uzuri wao by the way umeweza kuisha tu chini chini, yani imekuwa ile ghafla bumvu, unaona eh? Okay, sasa watu wengi wakawa wanadai ya kwamba okay, it's fine, Fahyma ananungunika, Fahyma anapakupeleka hii kesi, lakini kwa namna ambavyo watu wengi wanafahamu kwamba Fahyma ni mmoja kati ya mwanamke ambaye alikuwa anatamba kama anavyotamba hivi sasa hivi Paula, kwamba hawezi kuachika, wanapendana na vitu vingine kama hivyo, na sasa haijakaa fresh. Lakini pia watu wengi wamejaribu kudadavua ili penzi kwamba yamkini kawa ni penzi tu la kiki trending na vitu kama hivyo, halina uhalisia ndani yake na mambo mengine kama hayo, labda tu anataka attention, anataka ustar, is right, anataka ustar, lakini angeutafuta kinamna nyingine. Na kama tunavyoona safari yake ya maisha bado ni mtoto mdogo, bado hajajua vitu vingi sana, ndo kwanza tu yuko kwenye teenager. Akivuka teenager basi ataelewa, na yamkini kwa baadaye basi atakuja kumlaumu hata mama mzazi ambaye ni Paula, ambaye anafanya hivyo ambavyo anafanya sasa hivi, ambako mama yake mzazi Kajala baadaye atakuja kuchukua lawama zote kutoka kwa Paula kwa kutokumkanya, unaona lakini kwa kutokumfundisha na kumuonyesha kwamba mtoto wangu hivi is not right, unatakiwa upite hivi na hivi na hivi ili for the lifetime uje basi kuona kwamba ulifanya matunda mazuri na chaguo zuri kama hivyo, alafu wakawa wanajilia taratibu. Lakini kwa hivyo ambavyo wanataka kumega kila saidi tena kwa haraka zaidi na kutafuta superstar kwa kasi zaidi, hii inaweza ikawa mbaya sana na ikampa tabu sana kwa baadaye Paula. Kwa mfano kutoka kwenye midomo ya watu, lakini pia kuwa na visual ama kupitia mambo ambayo aliweza kupitia Wema Sepetu, lakini pia kupitia mambo ambayo pia aliwahi kuyapitia Elizabeth Michael. Na humu ndiko kule ambako atakuja kujutia kweli na ataanza basi kutafuta maisha yale ambayo alikuwa anayatamani na kuona kwamba kumbe ningejua ningefanya hivi, basi zile ninge zinaanza kutangulia zaidi na zaidi. Na hivyo ambavyo amekaa kimya baba mzazi, yatakuwa anazidi kukaa kimya tu kama ilivyo sasa hivi, kama alivyoweza kukaa kimya before, na ataendelea kukaa kimya mpaka sasa hivi, kwa sababu tuliona baba mzazi hataki ujinga, hataki ujinga kabisa na hakutaka kuzungumza lolote. Nimekusogezea tu moja kati ya story ambayo sasa hivi na trend kwamba Rayvanny na Paula wametupiwa lawama nyingi sana na kuonekana wao ndio chanzo, na baadaye watakuja kujutia kwa maisha, kwa machozi ya Fahyma, lakini pia yule mtoto, lakini pia na namna ambavyo wanatafuta ustaa kwa nguvu, baadaye unaweza kumletea matokeo mabaya sana. Comment yako pia ni ya muhimu kwa kuweza kuzungumza jambo kuhusiana na hili. Mimi ni entertainer wako Aniana, hakikisha una subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia una turn on notification ili kusaidia wewe kuendelea kuhabarika zaidi. Bye bye.
Mdogo, nafikiri Paula atasoma tena? Hawezi kusoma. Paula hawezi kusoma, naongea kwa masikitiko, Paula hawezi kusoma. Kashaonjeshwa vitu.